Kuunga mkono ripoti ya BBI linaanza hapo kesho. Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga watazindua rasmi zoezi hilo, ingawa wandani wake Naibu Rais William Ruto bado wanakosoa zoezi hilo, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Paul Kirobi.
Meli ya BBI itang'oa nanga rasmi hapo kesho, mchakato wa kukusanya saini milioni 1 ukianza rasmi. Seneta wa Bungoma Moses Wetangula akitaka jopo hilo kuchapisha nakala kadhaa. Kinara wa ODM Raila Odinga anashikilia kwamba meli hiyo iko tayari na hakuna muda wa kupokea mapendekezo zaidi ya ripoti hiyo kufanyiwa marekebisho.
Issues which are editorial will be dealt with, and we think that between today and tomorrow that will be the end of it. The issue of the Ward Fund, first, the Ward Fund has now been created in the Constitution.
Seneta wa Bungoma Moses Wetangula anasema baada ya zoezi hilo litakalozinduliwa na Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga, serikali inafaa kuhakikisha Wakenya wamepata nakala za ripoti hiyo na hasa kwa lugha ya Kiswahili.
Tomorrow we have a meeting in Nairobi to launch the collection of signatures to trigger the process of popular initiative change, which requires a referendum. As we do so, I want to urge the Secretariat of BBI and those involved to print as many copies of these documents as they practically can.
Lakini wandani wa naibu rais William Ruto bado wanakosoa zoezi hilo, wakisema Wakenya hawakupewa muda wa kutosha kushiriki katika zoezi hilo.
Let us seize this moment. Let us avoid a contested referendum. It is doable and it is possible. And time is now. And I'm afraid that if this opportunity slips between our fingers, it may never arise again.
Baada ya kukusanya saini hizo kwa muda wa wiki moja, saini hizo zitathibitishwa na tume ya uchaguzi na mipaka ya IEBC. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.